Yes, bwana TRUTHWATCHDOG. Ya, safari imekuwa ndefu. Naona uko TZ, uko DRC, uko Dar es Salaam mwenyewe huko. Umeenda matembezi function au umeenda ziara au umeenda mambo zako popote umuko. Lakini nimeona Ayubu umeweka kwa set, unamuuliza swali kadha kadha kuhusu Director J. Umeandika hapo Ayubu afunguka mazito, True K na Moha walitaka kuniua, ndio maana akakimbia na familia yake kwa nchi yao TZ. Hiyo ndo kitu umeandika hapo, alikuwa anataka kuuliwa na True K. All and all, hatuna proof, hatuna kitu yote inaonyesha ni ukweli alikuwa anataka kuuliwa, kwa sababu hatujaonyesha proof yoyote alikuwa anataka kuuliwa, so hatuwezi weka hiyo kama ni evidence, wala hatuwezi tia maanani sana, kwa sababu hatuna evidence. Kila kitu unajua nataka evidence, ndugu watu wangu, hata kama tunawanika, hata kama tunaongea juu yao, nataka evidence. So hiyo ndio kitu iko na hiyo ndio kitu naweza sema. Swali yangu nakuja hapa, unaenda raha zako au ulienda kuoja Ayub? Kwa sababu watu wengi watachukua ulienda kumfuata Ayub huko ili muoje akupee ukweli upande wake, na wengine pia watachukua ni vile ulisema kuna mtu amekulika huko TZ ili kuenda matembezi au kuenda ziara zako huko. So ukweli ni wewe ndio unajua, na wewe ndio unajijua, na wewe ndio unajiamini. Na tumesikia Ayub bila amesema hakuna different na bila alisema kwa ile video zake au kwa YouTube yake, ni the same same kitu amerepeat, na the same same kitu amesema, na amesema na watu wamesikia. Amesema alikuwa na act kudungwa na kisu ni bonoko, hakuna kitu kama hiyo. Zote ilikuwa ni vipindi, walikuwa na act na walikuwa nasema vitu sawa sawa, walikuwa na act. Hakuna kitu ya ukweli, hakuna kitu ya ukweli ya kusema Ayub alikuwa amekosana bibi yake. Hakuna kitu ya ukweli ya kusema Ayub alidungwa kitu. Hakuna kitu ya ukweli ya kusema Ayub alikuwa hospitali. Zote inasemekana ni vipindi na zote ni fake. Na Ayub anasema hakujua kama Director J alikuwa amechukua hiyo situation kusanganya pesa au kuchanganya pesa au kupiga rambe juu yake. Anasema hana habari yoyote, hana habari yoyote kama jina zake au kama kipindi yake ilikuwa inatumika kuchanganya pesa juu yake. Na anasema hata kama hizo hela ilitolewa juu yake kumwonea huruma, ilitolewa juu yake juu ya watoto wake, anasema hakuona hata senti moja. Hii ni na amekubali alikuwa ametumiwa vibaya, amekubali ametumia vibaya. Alikuwa analipwa 500 na jamaa anatengeneza mamilioni ya jina yake, jamaa anatengeneza ma thousand na jina yake. Anasema alitumia vibaya, na si yeye peke yake, wote walitumia vibaya. Walitumia kama barabara, walitumia kama tissue paper, walitumia kama choo, walitumia kama nguo na wakadamiwa vibaya sana.